Ukitazama kwenye bajaji hii unaona picha ya Sure Boy, wanamuita Babu Kaju. Sasa tunamsikiza, tunazungumza na brother atuambie kwa nini amechagua picha ya Babu Kaju na si mchezaji yoyote. Mambo vipi?
Safi safi kabisa.
Uko poa kabisa? Una picha ya Sure Boy hapo. Abubakar Salum huyo.
Sure Boy au Babu Kaju.
Au Babu Kaju. Wapo wachezaji wengi pale Yanga. Kwa nini Babu Kaju?
Bwana, katika watu ambao mimi nawakubali sana sana sana. Kwanza tokea yuko Azam anahusishwa kuja Yanga, mimi mwana Yanga kendake ndake yani. Tokea yupo Azam mimi nilikuwa natamani sana aje Yanga, na kweli dua zangu zikafanikiwa mpaka huyu bwana kaja Yanga, na ndio maana nikambandika kwenye bajaji yangu.
Kwa mfano ukikutana naye sasa, labda ungependa kumwambia neno gani Babu Kaju?
Mimi ninachopenda kumwambia kwamba aongeze juhudi zaidi na zaidi ya pale. Kwanza mimi nahitaji kumuona afike mbali sana kabisa yani.
Sawa.
Na ndio maana yani nitamwambia hivyo yani.
Na mwambie chochote Babu Kaju anakusikia, na akikusikia kutoka kwako ajue kwamba kuna jamaa yuko Tabata Relini Mataa anasema hii.
Katika watu na wakubali, katika watu na wakubali Tanzania hii, mmoja ni Babu Kaju kwangu mimi.
Labda unafikiria chochote watoto wako kumuita Sure Boy.
Hiyo ipo, hiyo ipo. Hiyo kabisa. Hilo jina lipo. Yaani mpaka nimembandika. Hata watoto wangu mmoja wapo lazima aitwe hivyo yani.
Unampelekea zawadi gani labda ukutana naye? Utampa zawadi gani? Babu Kaju.
Zawadi ya kumpa yani ni ule upendo wangu kwake yeye.
Au sio? Na vipi hapo saa 9? Hapo saa 9 vipi pale Mwanza?
Yaani saa 9 huyu mwamba mimi na imani kabisa leo atakichafua sana. Yaani sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Khalidi.
Alidi?
Khalidi Hamisi, niko hapa Tabata, ndo ni kijiwe changu Khalidi Aucho. Sijaweza kumbandika jina wangu, lakini nimeamua kumbandika Babu Kaju.
Okay. Bwana, yote hayo umeyasikia kutoka hapa Tabata Relini Mataa, wadau wakizungumza kile ambacho kiko moyoni mwao. Lakini mimi niseme saa 9 ndo hukumu itatokea hapo. Tusubirie baada ya dakika 90 tutajua nini ambacho kimetokea. Jina langu David Felician, niko na Adamu hapo nyuma ya kamera. Nikushukuru na niwatakie siku njema.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.